TARURA lazima mjipange sasa kwamba kuna dharura hizi zinazojitokeza. Najua wewe huwezi kulijibia hilo, lakini sasa tunaangalia mvua zinaharibu, madaraja yanabomoka. Kama kuna dharura tutafanyaje? Watu tutashindwa kwenda mahara kwa sababu kama ni kijiji kikubwa tunapaswa kwenda kule, barabara imekatika, tutafanyaje? Lazima hilo TARURA na road board twende tukalifanyie kazi. Lakini la lingine la mwisho, kuna issue ya vibao vya barabarani. Hata hizi barabara za changarawe, angalieni sheria inasemaje. Kuna maeneo kwa mfano ya station, kama pale kwangu ni Aisho station, kuna barabara inaenda Kavu Beach, wananchi wanaomba kuwekwe matuta kwa sababu speed, hata matuta ya udongo. Kwa mfano pale Nyaishozi station katikati kuna tuta limewekwa la udongo na linafanya kazi karibu miaka 3, na kila wanapotengeneza barabara wanaweka tuta pale. Sasa kuna hizi barabara ndogo ambayo ni maeneo hatarishi, lazima nyinyi muyaainishe yajulikane kwenye station ambako kuna tambarare na kuna spidi kali pale mara nyingi na kuna ajali inatokea.
Tumefanya rescoping ya kazi, tukabadilisha barabara, tukatengeneza makaravati kama Mato kule na barabara nyingine ya Kianga ilikuwa tupanue barabara, lakini daraja ilipovunjika tukabadilisha kazi, tukatengeneza daraja. Hilo swala la barabara kuja kutengenezwa itakuwa ngumu sasa hivi kwa sababu tunaenda na bajeti. Bajeti ya 19/20 ilishapita, tuko kwenye utekelezaji hatua za mwisho, tuko asilimia kama 70. Kwa hiyo inakuwa ngumu tena kuja kupata hela za road fund kwa ajili ya matengenezo ya barabara zilizoharibika. Lakini tuliandika barabara baadhi ambazo ni kubwa, tukatuma kwa ajili ya taarifa kwamba zimeharibiwa na mvua hizo barabara, ili tupate special budget kwa ajili ya matengenezo hayo. Hizo barabara tulituma Kianga Rapid Mshabaiguru, Nyabionza Masheri, Bwanyange Kafunjo, Iguru Kibwana Nyakaita, Katojo Rugu Ruita, Chabalisa Kayungu na Yembe Kibogoizi. Kwa hiyo tuliselect kwenye kata kwa kuchambua kulingana na ukanda, kulingana na maelekezo tuliyopewa kwamba bajeti ya barabara haipo, kwa hiyo tukawa tuna select kata kwa kata kwenye ukanda, tukatuma hizo barabara kwamba tusaidiwe kwa sababu zimeharibika kwa mvua kwa kiasi kikubwa.
Sisi tulipewa kwenye baraza lililopita, tulipewa barabara za kutengenezwa, lakini mpaka leo tunazungumza ni kota nyingine, barabara hizi ni tatizo. Mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kuna baadhi ya madiwani labda ambao hatuhitajiki humu ndani. Ndio. Mimi nafikiri labda kuna baadhi ya madiwani hatuhitajiki ndani, akiwepo mimi. Barabara ambayo inaingia kwenye hifadhi ya taifa, ukitoka pale Katojo parokiani pale unashuka kijiji cha Kasheshe, kwa sasa hivi huwezi kupita Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna korongo kubwa ambalo limekatwa na maji, na barabara ile kwenye orodha nilipewa kwamba itatengenezwa.
Mwenyekiti, tulipewa barabara zinazotengenezwa kwenye kata zetu, lakini kule kwetu walipokuja kutengeneza, kwanza wametengeneza barabara tofauti na zile ambazo ziko kwenye karatasi. Lakini pili, barabara imeandikwa ni kilomita 3 au 3.5, wanatengeneza kilomita 2, zile kilomita 3.5 hazifiki. Sasa nipende kuelekezwa ili kwa sababu gani wanatengeneza barabara kwa njia kama hiyo na tofauti na maelekezo ya barua zao. Asante.
Mimi ningelimuomba mtu wa TARURA atusaidie. Wakati wa utengenezaji wa barabara ya Chabalisa Rubina, miundombinu ya maji iliharibiwa. Nilipowasiliana na mhandisi wa maji, akawa amewasiliana nao, akatupa utaratibu kwamba kijiji wa mtendaji andike barua. Barua aliandika, akatokea mtu akaja hapo ofisini, wakafanya naye makubaliano watu wa TARURA, na alipotoka hapo yale makubaliano hakuyatekeleza. Na leo watoto wa shule ya sekondari Chabalisa wanapata shida wanapokwenda kuchota maji kwenye kuna kitekeo kimoja, unakuta ni vurugu kubwa, mpaka mkuu wa shule anatuandikia barua sisi.